Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, ndio tumekutana kwa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na AGGYBABY, Agnes Baby ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Uchebe wa Mchongo. Kipindi kile ambacho Uchebe ameachana na Shilole, basi Aggy akawa karibu na Uchebe, wakawa wanaitana baby, mume wangu, mke wangu. Lakini mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni mchongo tu kumuumiza mwanadada Shilole. Lakini ndo hivyo, mwisho wa siku ikaja kugundulika ndo ulikuwa ni uongo wa kutengeneza. Sasa AGGYBABY bana ameweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa alikuwa anafanya mahojiano by the way, na akasema kwamba kwa Tanzania hii yeye hakuna msanii wa kike yeyote hata wa kiume yeyote ambaye anamfikia kwa utajiri. Manake pesa ambazo anazimiliki huyu mwanamke ni nyingi kwelikweli. Huyu ndo yule ambaye alisema kwamba huwa anaagiza container la nguo za ndani, yani zile chupi anaagiza container, na huwa akivaa kwa siku anavaa chupi 24. Kwa hiyo maana unaona ni mwanamke ambaye anajipenda kwelikweli. Just imagine, manake kila lisaa anakuwa anabadilisha nguo ya ndani, kila lisaa anabadilisha nguo ya ndani, na anasema akibadilisha nguo ya ndani huwa harudii. Container likiisha anaagiza container jingine tena kutokea China au Uturuki. Ndo anavyoishi hivyo, na anakwambia pesa ambazo anazimiliki ni nyingi kweli kweli. Sasa hapa yeye alikuwa anafanya mahojiano akasema kwamba kwa sasa yeye ndo mwanamke pekee ambaye anamiliki pesa nyingi sana, kwamba kwa sasa yeye ndo mwanamke ambaye anamiliki pesa nyingi sana kwa Tanzania.
Mitandao yangu kwa sababu si I don't think.
Hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kumfikia, maana anasema yeye ana utajiri wa bilioni 30. Hakuna msanii wa bongo anayemfikia kifedha. Sasa watu wamekuja hapa wakaanza kumshambulia kwelikweli kwa maneno ambayo ameweza kuyasema yeye kwamba anamiliki pesa kiasi hicho, kwamba anamiliki mamilioni, anamiliki mabilioni ya kutosha. Wewe sio kwamba wewe ni mpumbafu, hauna hata hela. Nyie ndo mkiuguaga mnaanza kuomba misaada na wala hampewi kwa sababu ya dharau na kejeli ambazo mpo nazo. Huwezi kujisema wewe una pesa nyingi kuliko Diamond Platnumz. Wasi kwamba uzao wa Zumaridi huu jamani. Yaani huyu jinsi ambavyo ninavyomuona hata milioni 10 hana. Kiukweli mimi nawaambieni ukweli kabisa, hata milioni 10 hafikishi. Kwa mfano akiumwa ghafla alafu akikosa msaada, sijui ataenda kuomba wapi msaada ili aweze kupewa. Maana wanajikutaga wana pesa hawa wasanii, kumbe maskini wa Mungu ni zilo zilo. Wakishapata maradhi ndio tunakuja kujua uhalisia wao kabisa upoje. Lakini sasa hivi wanajiona wako vizuri, wana pesa. Okay, acha tukubali kwamba una hizo milioni, lakini mimi naamini hata laki tu kwako kuipata ni kwa mbinde kwelikweli. Acha tuendelee kuamini kila ambacho umekisema. Wasa kwamba milioni wapi? Huyo naye waga ni kichaa, hanaga hata akili. Nashangaa hata ambao waga mnamuongea huyu mwanamke. Wasema kwa mfano akiuma ghafla afu akikosa hela ya kumpeleka India, hatutamchangia ujue. Drama sio nzuri, hutakiwi kusahau kama wewe ni binadamu. Mwambie wakiumwa wasije kutuchangisha humu Instagram. Maneno yake yanatosha kuonyesha kwamba yuko vizuri. Nyie mnaomposti au upuzi huu ndio mnamsababisha ajione yeye anawazidi kina Diamond Platnumz pesa. Mtu anayemiliki bilioni 30 alafu kasuka nywele za 3000, wapi na wapi? Serikali imetoka kufyeka mirungi jana tu, lakini kuna vichwa vya watu bado vimehifadhi mirungi na bangi. 30,000 au bilioni 30. Kuna watu wanachekesha kweli kweli. Nataka kufahamu mtangazaji unayemhoji, tunamaliziana bando tu jamani. Huyu mwanamke huwa hajielewi. Yaani toka aliposema kwamba anaagizaga makontena, from that day mimi niliamua kumfuta kabisa, nikaona hafai hata kushabikiwa. Nyie mwamsheni huyu asije akajikojolea eti bilioni 30. Wasikama huyu anafanya Aggy wote tuonekane hatuna akili timamu. Kwa sababu ya Aggy moja tu anataka kufanya kina Agnes wote tuonekane hamnazo kichwani. Wasikwamba huyu apimwe atakuta anatumia ugoro sio bure. Wasema hadi uje uipate hiyo bilioni 30 kichwa cha mtu mzima kitakuwa kinaingia. Okay, wasi kwamba mwe ukweli, yani huyu apimwe akili bilioni 30 aliziota labda. Mdomo wenyewe lipstick tu umepaka ya 500, yani ile lipstick ya maji. Kiukweli unasema Bangi izuiliwe kweli kweli. Jamani, tuko busy na Diva. Mtu acheni kwanza, bangi ni mbaya, ndo hereni za shaba sasa hizo. Nasema Zumaridi mwingine huyu hapa kajitokeza kwa mara nyingine tena. Hayo ndo madhara ya bangi na mirungi. Sasa mmejiona eh? Nadhani mmejionea wenyewe. Shwa akadange Uturuki huko, asema na hela. Yani hata Bakhresa ana biashara zake hajawahi kutangaza kwamba ana bilioni kadhaa. Wewe wasikwamba nyau nyie, na hapo nafanya mahojiano unapewa shilingi 20,000 ya kula, alafu nasema tunamiliki bilioni 30. Serikali imeruhusu bangi au mwanamke anaongea sana jamani. Kama ameruhusu bangi basi mambo haya inabidi yazuiliwe haraka na iwezekanavyo. Huyu hana akili vizuri, hana akili hata kidogo. Wasikwamba bilioni ngapi kasema au elfu ngapi? Mimi sijasikia vizuri hapo. Kasema bilioni 30 jamani, bilioni 30, B 30. Kwa hiyo mwacheni mtoto wa watu kashasema yeye ndo ana pesa hizo. Kwa hiyo msimpangie cha kusema. Yeye ndo akasema haina haja ya kuanza kumkosoa. Yuko vizuri sana, mimi namkubali. Wasi kwamba Agnesi anatumiaga madawa gani kwani? Mbona bangi zake anazozitumia ni tofauti na za kwetu? Na kwamba yeye anatumia bangi zipi? Kama bangi anazotumia Agnesi ni tofauti na bangi za kwetu. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Wasi kwamba shida ni nini jamani? Mwacheni aongee, kila mmoja na mdomo wa kwake. Na kuongea ni mali yake, ni halali yake. Mwacheni aongee hata kama akisema bilioni 200, sisi hayatuhusu. Sisi hayatuhusu kabisa. Mwacheni apambane yeye mwenyewe. Anasema Aggy umesema bilioni ngapi bangi hizi? Mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Bwana, mimi nisio maoni, nisio mwongeaji sana. Wewe umetoka hapo chini subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila unapopostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na taarifa za kutosha zaidi.